Will tell you. Ah, how are you?
Hi. I'm good.
You okay?
Sure.
I do know the first consignment of angels has arrived. You are sent to come and check out things out before you go and tell the rest. Please, please have a seat.
Oh, can I? Oh, thank you.
Have a yes, yes, yes. Welcome, welcome. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh, hey, please bring. What do you want to take first of all?
Just wine. I'm good.
Wine. You okay with wine?
Yeah, wine, yeah, sure.
Good one.
Yeah.
Bring the most expensive of them all. The most expensive. Yes, yes.
Palm.
Palm Angel.
Angel Palm.
You become the palm of my heart. Now, yeah, but let me tell you, when I looked at you, I felt my heart was just running into a stupid race.
You call me Angel Palm. Okay.
At some point, I could not comprehend the comparison or the comprehension of my medulla oblongata, because now I could feel you on my left ventricle beside the duodenum of the mitochondria.
Okay.
Then I was passing by South Africa, Johannesburg, to use the washrooms.
Oh.
But I'm not going anymore. Where am I going when what I've been looking for the whole of my life is here? I'm telling you.
Sweetheart, uko hapa?
Don't mind him.
Who's this?
He's my little brother.
This is your little brother.
Yeah, sure.
Nilikwambia tutaomoka siku moja.
Eh?
Hello,
Hello, how are you? Find somewhere to sit.
Eh?
Just, yeah,
Yeah, sure.
Okay,
just get him beer one crate.
Yes. We're going to Bakers, okay?
Oh, for real?
Stay there.
Thank you, thank you.
This young boy is a new generation.
Ai, umeomoka bwana.
Just there.
So we were talking. You didn't tell me what you do.
Well, I do a lot of things, but all I know is that I'm a rich man.
Okay.
You see, I have like 30 acres of sand in Dubai that I own.
Oh, wow.
I sponsor banks.
Even my sister is a panga.
Banks, you sponsor banks.
My sister is a panga, the best one.
Okay, bro.
Tarehe 26 Pilipili Bai, ambia mahakama ulikuwa wapi?
Transition sita min 20, 26th, mheshimiwa, kitu kama 6:30 mimi iko toka kwa ofisi.
26 of Ndio.
Mimi naona iko jam, traffic nyingi.
Ndio.
Mimi nasema kwa nini nakaa traffic? Wacha mimi naingia bar moja hapo, nakunywa soda, naona news dogo, alafu naenda jumbani.
Ndio. Ndio.
Mimi naingia hapo, mimi na order soda, iko kaa kunywa, naangalia TV. Wakati mimi iko hapo hivi, iko one girl, msichana, yeye iko kuja anasalimia, mimi naambia mara hapana, nasema hapana, can I join, can I join?
Ndio.
Bas mimi naambia wewe kaa, I mean mpana taka kukosea yeye, no. Mimi naambia yeye kaa.
Ndio.
Labda mimi naona hapa iko maneno, mimi nasema acha mimi naenda kwa washroom, labda yeye iko kimbia. Mimi naenda washroom, nakaa nakaa, yeye bado enda, mimi narudi. Mimi naitishia yeye soda. Wakati mimi iko kunywa soda yangu, bas ba mheshimiwa, mimi naamka hospitali.
Unaamka hospitali.
Hospitali.
Uliamka hospitali ukiwa umelewa ama nini?
Kama hapana leo, lakini iko kama hapana vile iko mimi iko drugged. Hata hapana kichwa, my head is very heavy and kichwa iko mazito na hata hapana jua mimi iko wapi.
Ulikuwa drug.
Hata mimi hapana kunywa ile ingine.
Na ni soda peke yake?
Mimi iko kunywa soda tu.
Na ule msichana ambaye alikuambia can I join you yuko hapa?
Iko.
Yuko wapi?
Ile iko huko.
Na baadaye ulisikia msichana alishikwa.
Ndio mimi kushaambiwa kama lawyer yangu kushaambia mimi kama hiyo msichana kushashikwa bure kabisa.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Unasema ya kwamba ni msichana alikuwa approach, si ndio?
Ndio.
Mimi nakaa msichana?
Hapana naweza jua siku hizi iko mambo mengi. Wakati mimi kuenda polisi, polisi kushaambia mimi hii msichana iko cheza ile eke machele, wewe unajua machele.
Ndio.
Iko kitu wewe watu kusha eke watu, alafu hii mtu unanapatia yeye.
Oh, ni grupu moja.
Kwa hivyo polisi walikwambia group moja.
Iko group moja, iko yote iko busy yote.
Aya, na wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Uliniona mimi nikikuwekea mchele?
Wewe ndio iko mimi hapa, hakuna mtu ingine nakaa na mimi hapo.
Kwani mimi ndo mrembo pekee nilikuwa kwa hiyo klabu?
Tena hata police station au kushasema wewe na huyu iko fanya watu ingine pia.
Walisema, kwa hivyo hukuniona.
Kushashika red handed we mali ingine. Kwanza wapi simu yangu?
Tunaye shahidi mwingine.
Simu yangu pia wewe nachukua wallet.
Kila kitu wewe nachukua.
Niko na simu, my friend.
Mheshimiwa, tuko na shahidi mwingine. Asante sana Bwana Pipi Bai. Koti itaamua.
Ah, thank you.
Majina yako kamili?
Dr. Jasmine Juma.
Dr. Jasmine Juma.
Yes.
Wewe ni wa dini gani?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Inua hii juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Dr. Jasmine Juma
Mimi Dr. Jasmine Juma naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Dokta.
Thank you.
Dr. Jasmine Juma, unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Hospitali Kuu ya Kenyatta.
Ndio.
Usiku wa tarehe 26 ulikuwa kazini.
Ndio, nilikuwa kazini.
Kuliletwa mgonjwa ambaye alikuwa hali yake ilikuwa namna gani?
Okay, siku hiyo tuliletewa mgonjwa, in fact kwa emergency, alikuwa unconscious na tukaweza kumstabilize na tukachukua vipimo kwenda kufanya investigations.
Ndio. Ndio. Na results za investigation zilisema nini?
Zilisema huyo mtu alikuwa drug na drug inaitwa Rohypnol.
Rohypnol.
Yes.
Kwa lugha ya mtaani ndio tunaitwa nini?
Mchele.
Ndio mchele.
Yes.
Hiyo drug ni ya kazi yake ni gani?
Hiyo drug kazi yake ina relax muscles na ina cause sleepiness and unaweza lala hata masaa yasiyokuwa ya kawaida, 12 hours and beyond.
Na kuna danger pia.
Mingi sana.
Kama gani moja?
Ukiwa too much drug na hiyo drug, internal organs zinakuwa slowed down, inaweza leta amnesia, inaweza leta hallucination ambayo ni hatari, mgonjwa anaweza jidhuru, na pia inaweza cause temporary coma.
Temporary coma.
Yes.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Asante.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Dr. Ringding, nikuulizaje? Mimi uliniona kwa hospitali yako?
Hapana.
Mimi ni daktari.
Hapana.
Kwa hivyo unatoka hospitali unakuja kotini, mimi naingiliaje na mambo ya hiyo hipo yako?
Anazungumzia mgonjwa aliletwa pale hospitalini ambaye alimtibu.
Sina swali lingine.
Mshtakiwa wa pili, uliza swali.
No, mi ni party animal. Ndapataje swali za daktari? Tunapatana wapi? Ama ulikuwa?
Asante sana daktari, thank you very much.
Kama huna swali, huna swali.
Huyo mzee ambaye alikuwa amewekewa drugs, wewe ndio ulipeleka hospitali, ukampeleka Kenyatta National Hospital na ukajua alikuwa amefanywa nini?
Ndio. Ndio mheshimiwa. Yes. Alikuwa amewekewa, iko kitu watu wanaweka kwa klabu wanaita mchele.
Ndio.
Ni drug inawekwa kwa drink ya mtu, alafu akikunywa anapoteza fahamu. Alafu mwizi anapata nafasi ya kuiba yeye, hata wengine wanarepu wasichana after kuwekea hiyo drug.
Na hapo baadaye, baada ya kuona hiyo kisa imefanya, ulifanya nini na mwenye klabu?
Sisi ali strike deal. Iko msijana na kijana walikuwa wamesemekana au ndo anafanya hiyo kazi. Na sisi alitaka
Na kuna hapo awali kuna foreigner mwingine pia alikuwa amewekewa.
ndio, na ni huyo huyo msichana na hiyo kijana. Kwa hivyo sisi akafuata au polepole, ndio siku moja sisi akapata red handed after amewekea watu kinywaji. Akaekea mtu kinywaji na nikamwambia kama hii si drug we kunywa. Msichana alikataa kabisa sababu anajua ni mbaya.
Of course.
Wako wapi hao? Huyo msichana alikuwa anawekea watu drug.
Huyu hapa na kijana mwenzake.
Huyu hapa unanipea drink kama stranger from nowhere na una expect nikunywe?
Na kwa hivyo mlishirikiana na mwenye klabu na bouncer wake.
Ndio mheshimiwa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, uliza swali.
Niko
Coach club mzima. Ai, mtoto wawili.
Ala?
Sasa hivi tena ni mimi napambana, naongea na wewe. Hebu shika. He, pia wewe nimekuachia pia upambane. Nimechoka. Ai, wewe nimechoka.
Wewe msichana, samahani kidogo. Wewe ni nani?
Mimi ni baby mama. Huyu mtu hiyo miaka yote nimekaa na huyu mtoto nimemzaa, hajui mtoto anakula nini, hajui mtoto anabadi. Sikukuu hakunitumia hata senti. Nimebaki tu na mtoto peke yake. Imagine a whole court clerk. We, wacha
Hebu nikuulize, vile anatuambianga ati naapa ya kwamba amekuapisha.
Ngoja msichana, ngoja. Kwa hivyo huyu ndio baba mtoto.
Hebu rudi hapa mama.
Huyu ni baba mtoto.
Huyu ndio baba huyu mtoto.
Na alipotea.
Alipotea kabisa, hizo siku zote sijai muona, hajui vile mtoto anakula. We, pia mimi nimechoka.
Ah, hiyo ndo kazi yake, anaapishanga watu hapa kwa koti. Alikuapisha mimba.
Niko kazini. Naja niko kazini.
Wewe court clerk. Huyu mtoto ni wako? Ni wako?
Si unaulizwa swali.
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako?
Mtoto ni wangu.
Mheshimiwa, koti tusaidie hapo.
Shh, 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 wewe. Court clerk. Surely. Na unamwacha mama na shida yote hiyo na unapokea mshahara hapa kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi.
Nilikuwa nimepanga kulainisha mambo
Kulainisha.
Utajitetea ukiwa upande gani?
Wewe nyamaza, kaa kimya. Nakuuliza sasa, unajua huu ni malaika mnasumbua.
Naomba msamaha.
Sikia nikwambie, huu mtoto lazima umwangalie.
Eh?
Na saa hizi nakupatia ruhusa utoke hapa uende umalize hiyo matatizo yako kwa nyumba na urudi kazini. Na nakwambia nitafuatilia huyo mama, nitaongea na yeye, atakuwa akinipatia ripoti yako kila wiki moja ikiisha. Ikiwa hutadhibiti mtoto, koti itakuchukulia hatua kali. Beba mzigo yako kwenda ukaangalie hiyo
Usijali, umeshikwa red handed.
Na nyinyi nyamazeni. Karani mzima wa koti na matai juu na unaletewa mtoto mbele ya watu. Karani wa koti, mumemaliza hiyo mambo yenu?
Nimemaliza kabisa, hata nimepatia pesa kidogo kwenda nyumbani. Hiyo ingine jioni tunaenda kumalizia kabisa.
Mimi nakwambia wakati mwingine hiyo kitu ikitokea, koti hii haitasita kukuchukulia wewe hatua kali. Mshtakiwa kwanza, una swali kwa shahidi?
Polisi.
Ndio.
Wewe ni askari wa polisi, ndio?
Ndio.
Na ukiwa pale unasema ulikuwa ati underwears kwa gloves, ndio?
Hapana, underwear, undercover.
Ehe. Yeah.
Uchunguzi chini ya maji.
Uliona mimi nikiwekea mtu wote mchele?
Hii kijana alimpatia hii msijana kitu tu kwa mkono hivi kisirisiri hivi. Alafu ya akamuingia akamwonyesha mtu ya kuendea kuwekea, ndo akaenda akaweka.
Na mimi nilikuwa tu na chivojari na dancing hivyo. Mimi niko dance na dancing hivyo na nikiona mrembo nafanya hivyo.
Mshtakiwa wa pili, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
So unasema uliona nikiekea mtu pombe?
Ndio, hiyo drug.
Hiyo nikuulize wewe kwanza, hata tuanze hapa. Stranger akitoka from nowhere akupe drink na ni kwa klabu. You know how people wanakuanga huku nje. Unaweza kunywa wewe?
Suseme kwa nini kwanza?
Ngoja, unaweza kunywa?
Hapana.
Na uli expect mimi utoke from nowhere unipe pombe na nikunywe mimi?
Mimi hakuwa nowhere. Tayari vile yeye aliwinkia wewe akampatia akaenda akaekea ile mtu ingine. Tayari ndio mimi akakuja akashika wewe. Mimi alikuambia ukunywe ile kitu wewe tayari ameweka kitu ndani.
Madam.
Ndio maana wewe alikataa.
So nikakataa, mkaona munisingizie hii kesi.
Hapana.
Like mimi ndo nilikuwa tu dem kwa hiyo klabu.
Tayari vile wewe alikataa, sisi akabeleka hiyo drink kwa laboratory. Alipimwa akapatikana na hiyo drug.
Kuna place nilipata fingerprints zangu.
Yes, kwa glass.
God.
Mheshimiwa tunaye shahidi mwingine katika kesi hii ambaye yeye ni yule ambaye ni bodyguard wa hiyo club ya iko Ruaka.
Tunaye shahidi mwingine?
Majina yako kamili?
Habari yako kwanza. What?
Majina yako kamili.
Okay, Alphonse Makacha tot Makokha. Ndio.
Utainua hii juu.
Ehe.
Rudia maneno nyuma yangu.
Eh.
Mimi Alphonse Makacha.
Mimi Alphonse Makacha.
Biblia na mkono mmoja, shika Biblia na mkono mmoja.
Eh?
Mkono wa kulia.
Na mkono mmoja.
Mkono moja?
Yeah.
Mkono ya kulia.
Okay, sawa ndio.
Mimi Alphonse Makacha
Mimi Alphonse Makacha na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayesema mbele hii koti ni ukweli, lazima nitaongea tu kweli vile kuli ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ile kitu mimi nasema ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana mzee.
Asante sana, ndio, asante.
Mzee, wewe ni mzee ama ni kijana?
Mimi ni kijana msee, mheshimiwa.
Wewe ni bouncer wapi?
Nafanya kazi hapa Ruaka, mheshimiwa.
Ruaka. Kwa club iko hapo.
Kwa club iko hapo tu hivyo Ruaka.
Kazi yako ni?
Kazi yangu ni kupaunza hapo hivyo na mimi ni kuchunga watu wasifanye mabaya, mheshimiwa.
Na hapo awali kwenye club yenu kulikuwa kumetokea mambo ambayo si mazuri.
Ni kweli, si ulongo. Hiyo siku mheshimiwa, mdosi aliniita akaniambia kuna mtu anakuchanga hapa na ni msichana na yeye ni kama huwa anawekea watu madawa ndani ya pombe mheshimiwa, ama drinks mheshimiwa.
Ndio.
Akaniuliza ushaimuonako? Nikamwambia pato. Basi leo fanya namna hivi. Ukiona huo msichana anakaa namna hivi namna hivi, ni mweupe namna hivi, wewe kuja uniambie.
Ndio.
Hiyo siku nikakaa kaa mheshimiwa, watu wakaingia kama kawaida kwa klabu mheshimiwa.
Ndio.
Kitoko nikaona ule msichana mheshimiwa akaingia, nikachimbia juu kumwambia mzee ndio ule ule msichana.
Na alikuwa peke yake.
Ule msichana alikuwa anaandamana na kijana mwingine mheshimiwa.
Ndio.
Nikaingia huko juu nikamwambia nimemuona ndio ule. Sasa akaniambia we kaa angalia vile atafanya. Huyu kijana ndiye alikuwa anampatia, anajifanya ati anaingia kwa chipeti, akatoa katawa mheshimiwa. Kutoa mheshimiwa, Kuna mtu alikuwa hapo hivi aliwekewa hiyo nini kwa wakati alitisha drink akawekewa hiyo ndani. Kwenda tu kuweka tu nikamwambia kuja nimekushika ama pounza hii na utaenda utaongea hii maneno mbele ya koti.
Kwa hivyo polisi walikuwa mlikuwa kishirikiana na wao na mkashika huyo msichana na huyo kijana.
Ndio mheshimiwa. Na huyo kijana mheshimiwa.
Wako wapi?
Ndio kale pale. She is very beautiful na hata huwezi imagine.
Kwa hivyo amekuwa akifanya hiyo kazi ya kuwekea watu kwa klabu.
Ni hiyo kazi, hiyo ndio kazi yake mheshimiwa.
Mshtakiwa kwanza, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Bouncing castle.
Mimi si bouncing castle, castle unamaanisha nini kijana?
Niko Si umesema kazi yako ni ya kubounce kwa club?
Kazi yangu ni kuja, niko bouncer pale.
Yaani analinda usalama kule kwenye
Oh,
Nalinda usalama.
klabu.
security. Okay, kama mtu wa security unafaa kuwa concerned na mambo ya mchele ama vitu kama ugali ndio uwe strong enough to protect your people.
Niko pale kama tight security pia, manake kitu kifanyika ni sisi club tutakuja kuulizwa ama mtosi wangu.
Na swali lingine, si umeshatuosa?
Mshtakiwa wa pili.
Mubaba. Mubaba.
Mpapa, mimi ni papa yako.
Mubaba, sina nakujanga hiyo club sana sana.
Ndio unakuchanga lakini
Ngoja, si unijibu pole pole, sina kuongelesha pole pole. Si mpaka unanijua na unanismailianga, mpaka nakubaia kasoda.
Ni kweli lakini siku nilikundua hiyo siku kumbe unafanyanga kazi ya kupora unawekea watu mchele alafu unapora mali yao.
Mubaba, si ulinikatia nikakwambia stakangi wa baba. I roll with big boys, not old boys.
Please, please. Wewe mara ngapi umenikatia ninakataa?
Kwa hivyo mnajuana we na huyu mzee.
Yani namjua mheshimiwa.
Kana kuchanga hapo.
Mimi nilimwambia I roll with big boys, not old boys.
Ama baby face. Hata wewe unaona mwenyewe hivi face.
Kwa hivyo hawa ni customer hapo kwa klabu.
Ni customer lakini customer kuja kudestroy.
Wakiwa wawili hivyo hivyo.
Hivyo na hakuna siku washai wachana mheshimiwa.
Sasa mubaba, si uende.
Manake wanakula pamoja hiyo pesa vile
Sasa shida huu mubaba ni
Tunaye shahidi
wakipola watu huko
nini?
mwingine?
ndani.
Tunaye shahidi mwingine ambaye ni mwenye klabu.
Ni vile ulimkataa.
Asante sana bwana Babyface.
Tabia mbaya sana.
Ndio, asante sana.
Thank you very much.
Nimekufurahisha si ndio?
Yeah.
Ndio.
Kwani ulikuwa unakuja umfurahishe?
Hapana, sikuwa ni kweli.
Si umekuja kutoa ushahidi?
Bwana Gideon, wewe unafanya kazi gani?
Ndio. Ndio, mheshimiwa. Mimi ni mwanabiashara. I've actually invested in this country na pia outside the country. Na pia I'm actually the proud owner of Status Lodge.
Na hapo kwenye klabu yako, eleza koti hii ni kitu gani imekuwa ikifanyika.
Ndio. Ndio. Kumekuwa najua wale watu nakuja kwa hiyo club ni watu ya high class.
Ndio.
Watu nakuja hata kuna aya, by the way, unaona hiyo askari? Nimeona mara nyingi kuna wanakuja analeta iko mama anamleta.
Na wewe mambo ya watu unakuja kuongea pa kotini.
Hata yeye anakuja hapo.
Analetwa na mama, ananunuliwa pombe.
Koti na mambo.
Sasa hapo kwa klabu yangu nikarealize iko shida imeanza kujitokezea. Kumbe iko small young ladies ambao wako very beautiful.
Ndio.
Wanakuja pale wakiwa na nia ya kuwekea watu mchele. I decided kuchunguza mzuri kabisa na nikaanza kuweka CCTV camera. Ndio sasa nikajua ni nani ambaye nafanya hiyo tabia. Ndio nikaita my bodyguard. Hiyo bodyguard sasa umemwona?
Ndio.
Anakula unga kilo 2 asubuhi na kuku moja. Akuli sana. Nikamwambia yeye, hii msichana ni nyeupe. Nikamwambia ukimwona kuja uniambie. Sasa ndio siku ile alimwambia mimi ameonekana. Nikamwambia polisi. Si nilimwambia nyinyi ile msichana amepatikana. Sasa ndio polisi wamekaa standby. Naye nani jamaa yangu amekaa standby. Huyu ajui kwamba nilikuwa nimemwekea jamaa yangu bait ili akuja ajifanye yeye ndio anamtaka.
Ndio.
Ndio wekewe mchele. Si akaweke ile mwanaume mchele na wanakuja na kijana ingine. So alipoweka, si ndio polisi yeye ajui kwamba tunachunguza na tunaangalia mpaka kwa CCTV camera. Ndio polisi akakuja akamwambia, lady, umefanya hivi na hivi. Akasema hapana, mimi sijaweka. Kamoke, kunywa hiyo kinywaji. Alikataa. She refused. Haizi kunywa.
Kwa hivyo polisi wakamshika.
Akakamatwa na makosa. Na unajua hiyo vitu nasikia inaitwa mchele, ukiwekea mtu namna hiyo, let me tell you, chances are very high. Kuna wengine wanakuwa wanakosa kuamuka. Gani?
Polisi walipopiga search walipata akiwa na hiyo mchele.
Si walipata zingine madawa. But where do these people get these drugs? Sababu hii ni madawa inatumika kwa hospitali ya kutibu ugonjwa ya akili. But ukitumia vibaya inakuwa mbaya zaidi. Sababu once ukiwekewa hata kwa kinywaji ama chakula, muscles yako ina relax, inakuletea usingizi ingine nzito.
Na ndio hata wale wasichana wengi wanawekewa hiyo.
Na hao watu wawili wako wapi?
Si ndio hawa? Vijana, very young people. These are guys ambao wakikuja kwangu naweza saidia hao. Wawache kuisiwisi kidogo kidogo.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Eh? And this lady is very young and beautiful.
Mshtakiwa kwanza swali.
You can come, I can adopt you.
You can come, I can.
Niko na swali. Nikieleza hii mahakama ya kwamba wewe ulini approach ukaniambia nikutafutie katenge, eh?
Ndio.
Na
Kadenge, Kadenge sasa.
kama msichana mrembo kama huyu.
Mambo ya Kadenge inakujia wapi?
Kama msichana kamrembo kama huyu na nikuletee hizo tawa ndio relax. Nikakwambia mimi sipangwingwi ndio umenileta hapa natanganya.
Ah, sasa wewe unafikiri mimi ndio pangwangwa? Kwa hiyo ni kwa club unajua unasikia ile lugha watu wanaongea.
Hata we mzee pia unaongea hiyo lugha.
Hata wasee kuliko mimi wanaongea sasa.
Hebu nikuulize, umeshaiekewa mchele wewe?
Ndio uliza tu. Sijawahi.
Sina swali lingine, hata hii sura si ya kuwekea mtu mchele.
Na we mshtakiwa wa pili una swali?
Ndio. Ulikamatwa?
Pale form 2 kama sijasahau, tuliambiwa drinking impairs your judgment, right?
Drinking?
Impairs your judgment.
Ndio inaweza impair your judgment, unaweza shindwa.
Ndio inaweza inafanyanga hivyo.
Inafanya hivyo ukikunywa ndio.
Thank you. And that guy was drinking before I happened. True or false?
Nani alikuwa amekunywa?
Alikuwa nakata before nikuje.
Huyo mzee tulimweka hapo ili tuweze kukamata nyinyi.
Well, if that was me, alikuwa nakata.
Na
This guy is lying. This guy is lying.
yes.
No, ask questions. Wacha kusema he's lying.
Ask questions.
Sasa huyu ana issue gani na wewe?
Yes.
Ako na issue kwa sababu huo bouncer wake alinikatia nikamkataa. Huyu naye ako jealous cause nikikuja hapo naendanga na mi upendwa tu na watu.
Ukijua I belong
By the way,
Maswali
to
anakuanga hivyo.
umemaliza?
Anakatianga hata mawaita huyu.
Wewe
Hey,
anajua
umemaliza maswali?
yes.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, leo baki na uamuzi wa mahakama.
msichana, trend carefully.
Washtakiwa.
Thank you.
Ladies are fighting for me, you know.
Washtakiwa.
Yes.
Koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa wapi.
Kwanza yeye ajitetee kwanza.
Sasa huyu
Wewe wacha mchezo bwana. Imefikia wakati wenu kujitetea. Mshtakiwa kwanza, jitetee ukiwa wapi?
Ule alikuja kukutetea ni ule wa mimba.
Wewe jibu swali.
Mimi nitajitetea hapa.
Uko na mashahidi?
Hazina mashahidi.
Mshtakiwa wa pili?
pia mimi
Pia wewe nini?
Pia wewe nini?
ninajitetea hapa na sina shahidi.
Mshtakiwa kwanza, majina yako kamili.
Naitwa Chebi Masanduku.
Unaishi wapi?
Naishi upande wa Ruaha.
Unafanya kazi gani?
Ila kwambia si taombao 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 hivyo 40 40.
Wewe ni makanga.
Yeah, basically.
Endelea kujitetea.
Sasa mimi kwa profession yangu sijui mambo ya ukulima, mchele, nini hizo maneno wanasema sichazoea. Alafu pia mimi unajua tunapatanga pesa haraka haraka. Kwa hivyo sichazoea vitu sijui mchele, chakula mbaya mbaya na kulanga vitu kama pizza, hamburger, vitu kama hizo. Mimi mambo ya kuwekea watu mchele na umesikia mashahidi wamekuja hapo wote ni wababa. Mimi nafanya nini na wababa na mimi mwenyewe ni mbaba mheshimiwa? Naomba hii kesi iendee kwa upande ya mama na wababa yao, sisi tuende nyumbani.
We.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
JB. Panjeri
Unaishi wapi?
na Shirwaka.
Unafanya nini?
Well, wacha ni admit tu mimi ni party animal. By the way, sidanganyi. Mi hupiga sherehe nayo. Mi na sherehe nayo mi hupiga. Lakini sasa shida kama si tusha agree hapa, alcohol impairs your judgment. Hao watu wakikataza hao waone malaika ama hao ma demons wakitoka hell wakiwekea mihadarati, mi nakujia wapi? Hizo ni ndoto zao. Hao wababas walinikatia, nikakataa. So wana force itu.
Kukatia ni kufanya nini sasa?
Walikuwa wanataka niwapende, nikawakataa. Sasa machungu yao ndo wanaleta hapa kotini. Tunapelekana wapi na wababas?
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Drugs ambao washtakiwa walipatikana nazo zilipelekwa kwenye government chemist, zilifanyiwa uchunguzi na ikapatikana ni dawa ya kulala. Kunaye shahidi ambaye alikuwa ni wa kwanza ambaye aliwekewa na akalala. Kuna foreigner moja ambaye aliwekewa na akaibiwa vitu zake zote.
So sad.
Mheshimiwa, wakati huu kulikuwa ambush pale na polisi na mwenye club, na wao wawili walipatikana. Mheshimiwa, imekuwa ni tabia ya wasichana kukienda kwenye club, msichana anakuambia can I join you, next unajikuta hospitali umewekewa. Imekuwa ni hatari kubwa sana na ni kuhatarisha maisha ya watu, maanake wewe si daktari, hiyo dawa unapatia mtu kipimo na hujui kipimo aina gani umemwekea mtu. Naomba koti hii chukulia hatua kali.
See, this is too traffic.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 chapter 22 ambayo iko chini ya endangering life, kuhatarisha maisha. Natakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule Kuhatarisha maisha ya binadamu mwingine ama mwenzake.
Kweli kweli mwishi.
Hiyo kazi mnafanya nyinyi wawili ni kazi mbaya sana, kwa sababu ni kazi ya kuwekea watu dawa ambazo hazina kipimo, na nyinyi si madaktari ati kwamba mmesomea hiyo habari ya hizo dawa mnajua madhara yake. Nyinyi mnawekea mtu mkitarajia tu alale mumuibie. Hamtaki kufanya kazi ya kuchokesha, mnataka kazi ya rahisi, kuwekea watu madawa ambayo hayana kipimo muwaibie. Hata ni bahati huyo mzee alisurvive. Manake sana sana wazee hiyo kitu inawaweza kwa sababu nini zake zimekuwa zimezeeka na yeye. Sasa nyinyi hata nikiwaangalia kwanza, nyinyi ni watoto wadogo sana. Wewe una miaka mingapi kwanza?
Mimi ni 2023 peke yake.
Na wewe mwingine?
23 pia.
Angalia, miaka 23 ambapo unatakiwa uwe umejiweka vizuri, unafanya kazi ya maana, ama uko college ama uko university. But kile unaonelea ni kwenda kununua hizo vitu, sijui ni tembe, sijui ni michele, sijui ni vitu gani, mnaenda kuwekea watu katika vilabu. Na wenye vilabu pia watakiwa wawe na kitu cha kuchunguza hizo madawa. Kwa mlango mtu akipita ajulikaniwe ni kitu gani amebeba. Kwa hivyo koti hii imewapata na hatia, nimewafunga kifungo cha miaka 7 kila mmoja wenu.
Aki.
Wewe 7 na wewe 7.
Aki madhi.
Na kama mkuridhika na uamuzi wa hii koti, muko na siku 14 za kurudisha appeal.
Hapa hakuna maadhi, huyu ni mheshimiwa.
Kesi yenu imekwisha.
Toa hao, toa hao.
Sasa si kuongea kweli, si nishajitetea.
Woi, mtu anaweza pewa mchele alale aamuke 7 years later.
We ishia, unaanza hapa kusema nini hapa?
Twende.
Hizi dawa zako na nilikukataza hizi dawa zako.
Manze wacha. Sisi tushajitetea.
Nimesema kesi yenu imekwisha.
Simnishike. I know big boys watanitoa. Simnishike.